Kumbe mna shida na wachezaji.
Pacome mmoja.
Kumbe mna shida na wachezaji.
Mmoja, sio wachezaji, mmoja. Yanga mchezaji ni mmoja.
Si mnahusishwa pia na Faisal?
Faisal sio wa Yanga sasa. Faisal sisi lile ni kumchukua tu. Si Faisal tumsajili. Faisal sisi ni kumchukua kumleta Simba. Simba dirisha dogo hii tukianza awamu ya pili itakuwa Simba ya hatari ishikiki kwenye nchi.
Wakati huo Yanga imelala hapo.
Yanga, nisikilize, kuna vitu lazima tuvikubali. Yanga tayari, yani Yanga ishapotea kwenye ramani, haipo. Sisi Simba tumebadilisha mfumo, tunacheza electrical football. Wao wanacheza mpira wa historia kwenye midomo.
Ila mnaijua lakini Yanga ikikaa kwenye mstari wake.
Mpaka ikae. Mpaka ikae.
Si ndio hii tayari ishakaa kwenye mstari?
Ipi? Haya, sawa.
Na Mungu akapigwa akapigwa.
Kuna swali nikuulize, swali rahisi. Au tuongee hiyo hoja uelewe. Unaposikia timu mbovu, sio kila mechi anapoteza, kuna mechi anafanya vizuri. Unaposikia timu nzuri, sio kila mechi anafanya vizuri, kuna mechi anafanya nini? Anapoteza. Ila hakuna timu nzuri inayofungwa mechi tatu mfululizo.
Hamna bwana, hicho kitu kipo.
Ukiona timu inafungwa
Ngoja kwanza, Manchester City ni timu mbovu, timu mzuri?
mbovu, mbovu, ingekuwa nzuri isingepoteza michezo minne mfululizo.
Na mataji 6 yule ya ligi kuu 4 back to back.
Sio shida. Yaani kuna kitu yaani shida yetu sio Tanzania tunataka tuwe nini? Yaani wataka ubora wa msimu ulioisha, hata kama msimu huo mbovu ataka tulete eti kisa ilichukua misimu sita.
Basi sawa, tuingie kwenye msimu huu.
Huu msimu hata kama Yanga alikuwa bora msimu ulioisha, huu msimu Yanga mbovu, sasa nataka ukatae.
Ubovu wake.
Narudia tena. Kushinda mechi ya Namungo sio sababu ya kuipa Yanga uzuri.
Lakini Yanga amekupiga ujue.
Sio sababu kufunga Simba, sio sababu. Na kutajia mimi kuna msimu mmoja nimecheza robo finali, nimechukua shirikisho, nimechukua ligi kuu, lakini na Yanga kanifunga.
Si ndio tunazungumzia kwenye hizo mara 4.
Hoja yangu ielewe kwamba wewe kuwa mzuri au sio kama ufungwi, unafungwa.
Na ndio hivyo kwa Yanga.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga sasa kufungwa kwake ndio maana hoja yangu nasemaje?
Yanga ni mzuri lakini kafungwa.
Timu nzuri haiwezi kufungwa mechi tatu mfululizo.
Kwa nini?
Haiwezi.
Yani shida ni nini yani? Kama kakutana
Timu nzuri inafungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili inashinda, ya tatu inashinda, ya nne inashinda, ya tano atafungwa. Ya nne atashinda, yani timu yote tukite mzuri tukoshinde mechi tano mfululizo, tutakuta kwa wewe bora. Lakini timu umetoa sare, umefungwa, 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 sare, wewe sio mzima. Yanga atakuwa ajifunze sana.
Kwa nani?
Huwezi kuwa kila siku 100% ukawa na performance hiyo hiyo.
Sasa kumbe unalielewa hilo.
Lazima tukubali kweli. Kwa hiyo Yanga tayari ishashuka. Nisikilize. Yanga ana kibarua kikubwa kuliko Simba kule walipoenda.
Kibarua cha nini? Yanga mwenzako anacheza bila mashabiki.
Nisikilize vizuri.
Anamnyoosha mwenzio safi.
Kibarua kikubwa cha Yanga kinakujaje? Kinakuja kwa sababu Yanga kundi lake ni gumu. Na tunapoongelea timu ngumu, kundi gumu, hatumaanishi timu zina ubora. Elewa, kundi gumu lakini hatumaanishi timu zina nini? Zina ubora.
Yanga, MC Alger.
Niulize ugumu wake unakujaje?
Ngoja kwanza. Yanga, MC Alger, TP Mazembe na nani huyo? Huyo mwingine nani? Mwingine nani?
Wewe nini Mwarabu Koko alokuja juzi. Nisikilize. Kama uwekewe Namungo, Mtibwa, Kagera na nani na Prison ya Mbeya. Kundi litakuwa gumu kwa sababu level zao zinafanya nini? Zinafanana. Lakini ukimtoa mmoja kumweka Simba, Simba atakuwa rahisi kupita kwa sababu level yake kubwa. Kwa hiyo kundi la Yanga level zao wanafanya nini? Wanafanana. Ukitaka kujua level wanafanana. Alomfunga Yanga hata uwanja mazoezi hana. Ligi kwao hakuna. Alomfunga Yanga hapo kwa Mkapa. Ndio ujue mimi ninachokwambia. Ligi
Sasa yale si mambo ya nchi.
sasa ndiyo timu hata ligi haina.
Hayo inakuwa ni mambo ya nchi.
Vita mazoezi unafanya hapo.
Ni mambo ya nchi, ndio maana nakwambia ni mambo ya nchi.
Ndio maana nakwambia ndio ubovu huo unapokuja.
Lakini si anacheza bado yuko Mauritania hapo, si anacheza ligi?
Sio sababu.
Anacheza ligi na anaongoza na hisi kitu kama hicho. Kama sio anaongoza basi yuko nafasi ya pili.
Sio sababu. Yanga anatakiwa apate pointi 9 kwa Mkapa, kashapoteza 3.
Kwani hawezi Yanga kupata matokeo ugenini?
Wapi? Mgenini ya wapi?
Wapi Yanga akamfunge nani? Nani aende Yanga akamfunge nani ugenini?
Kamfunga Marumo.
Marumo
Kamfunga MC Alger.
Don't compare Another season to another season.
nani ule?
Nani usilinganishe season hii na season iliyopita.
Kamfunga USM Alger nyumbani kwake.
Yanga ile ilikuwa hatari.
Alafu unajua mwenzako kacheza mbele ya mabomu yule.
Yanga ile narudia tena ilikuwa Yanga hatari, acha Yanga hii. Yanga hii ina uwezo kupata matokeo ugenini. Hii Yanga.
Ah, kaka. Hawezi kupata matokeo ugenini katika kunyoosha pale ukiwa nyumbani.
Sio shida mimi kunifunga, sikiliza. Yanga jamani. Tubadilike. Tubadilike na tukubaliane na nini? Na ukweli. Si ndio?
Kwamba timu yao inapitia kwenye wakati mgumu.
Kigumu. Wasijidanganye mechi ya Namungo ile.
Kwamba ndo hicho ulichokuwa umesahau kuongea sasa. Sio kwamba Yanga mbovu.
Yanga mbovu.
Yanga inapitia kwenye wakati tu mgumu tu.
Mgumu sasa si ndo mbovu unapita kwenye mgumu.
Wamebadilisha kocha.
Sio shida. Kwa nini wamebadilisha kocha? Kaona ni Yanga sio mbovu. Sababu ya kubadilisha kocha nini?
Sababu kubadilisha kocha, kocha sana mambo yake huko binafsi tu.
Kufungwa. Ndio mambo binafsi wapi? Kufungwa huo mbovu tunaongea mimi ndio maana kocha amebadilisha. Wanaenda kusikiliza. Yanga ni swala la kuomba dua. Wasijitokeze mbele. Alafu Yanga, shabiki wa Yanga usishindane na shabiki wa Simba kwenye masuala ya michuano ya kimataifa. Kwenye ligi kuu tutashindana, umeniacha sehemu nyingi. Lakini kwenye michuano wewe huna muda, hauna hoja kushindana na sisi hapa. Tukae kwa mezani tujadili, huna cha kujadili na sisi. Kwanza ndio timu pekee Yanga haina mashabiki na machawa.
Mashabiki wakina Godi Yanga wanakusikia.
Sio shabiki.
Wakina Mwalimu Yanga wanakusikia.
Sio shabiki. Shabiki mmoja tu.
Nani?
Shetani. Yule ndio shabiki. Ndio anaojitoa yule shabiki.
Sasa
walobakia wote machawa. Yanga ina mashabiki na machawa.
Machawa Yanga.
Wale machawa Yanga hapo sawa.
Nikitaka ni kama ni uchawa Yanga basi kila shabiki ni chawa wa timu yake.
Machawa ndio. Sisi sio machawa. Simba kuna machawa. Simba nisikilize, shabiki wa Simba wote nisikilize vizuri. Ukimuona anaenda Mwanza anatumia nauli yake mfukoni, analipa loji, analala, anashabikia timu yake, anarudi.
Kwani Yanga kuna mtu anayemlipia mtu?
Machawa.
Yanga wale kila siku.
Nenda pale si Yanga ina mechi sio hapo, unaenda Jangwani unakosa za kupigwa stika. Wana majina yao wenyewe.
Sasa ile ni wamechanga kwenye matawi yao.
Wamechanga Machawa baba nisikilize, wale machawa hamna mashabiki.
Hey.
Mashabiki sisi hapa. Nataka nikaangalie Simba yangu natoa. Na ndio maana ukitaka kuamini Yanga wana machawa, na ndio timu wanaopenda bure kulipua viingilio, mechi ile sio 3,000 3,000. Umeona? Timu ishazoea slope. Kwa timu hiyo haiwezi kupata maendeleo makubwa yoyote. Kwa sababu mpira ni business. Business kupitia mashabiki. Na ndio maana sisi Simba tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Sitataki bure.
Kwani wala anapewa bure?
Simba ni timu ambaye kwanza mimi naikubali Simba. CEO wake kwanza mdogo, CEO. Wadogo wenye ubongo mkubwa, wenye kufikiria, wenye kuchanganyua.
Afu kwa nini mnafukuza fukuza ma CEO nyinyi mimi?
Tunataka impact, tunataka tunasema tuone results, matokeo. Huna impact unatupisha. Hii timu nataka ijengwe kisasa.
Yanga pale kawaleta ma CEO wawili lakini kawanyoosha.
Yanga hawana plani baba. Yanga ushakuwa nataka kwenye chama zoezi anacho.
Mmenyoshwa na ma CEO wawili.
Sio shida. Yaani nini shida ya Tanzania? Yaani eti Simba na Yanga eti wafungane ndio timu bora. Timu tunaangalia wewe unafanya nini, una kitu gani? Simba sisi tunataka tulitengeneze brand kubwa ya Simba, tuwe na kila kitu academic, kila kitu. Ndio maana tunanunua jezi, tunalipa viingilio, tunafanya kila kitu kwa ajili ya timu yetu. Klabu ya Simba ndio klabu itakuja kufanya mambo makubwa kwenye hii nchi na Afrika Mashariki. Kwa sababu kuanzia mashabiki, viongozi, Mangungu.
Lakini Simba jana usiku amesafiri, mashabiki sijaona hata airport, hata kuisindikiza tu timu muishie pale airport. Alafu mnasema nyinyi mashabiki Simba itakapokuwepo na nyinyi mpo.
Unajua sisi siko sisi tushapita huko. Sisi sio wageni.
Kusafiri na timu?
Sisi kwa tushapita kusindikiza timu tunaenda.
Sawa, hamjasindikiza huko mshapita. Haya, hamjasafiri na timu.
Nani mashabiki?
Na huko nako
Yaani Yanga ameenda mashabiki.
Nyinyi mnasema nyinyi ndio mnaongoza kwa kusafiri.
Sisi kusafiri tunakata tiketi wenyewe tukatiwi. Kama sehemu kuna ugumu hatuwezi kukata tuende. Si ndio?
Ukiona mechi za mikoa sisi tuna nini? Simba wanatafutiwa biashara. Mfano kama labda wewe shabiki ambao na brand. Klabu hakupi wewe hela hivi. Sio chawa ni apewe hela za bure. Klabu inachofanya inakutafutia channel. Kuna hiki kitangazo kinywaji. Okay, Mandala tunakuona unajulikana brand, njoo kitangazo hiki. Hela uitafute kupitia brand yako wewe. Sio uchawa kushinda klabuni kila siku. Na hii ni elimu naitoa. Unapotengeneza brand yako ujulikane, hili ndio chanzo cha kupatia kipato. Usitengeneze brand iwe chawa kupitia klabu zikulipe. Ni kitu kibaya sana, usitumike na klabu. Utashindwa hata kuongea ukweli klabu inapofanya vibaya. Hiki ni kitu cha msingi ninachokiongea. Na elimu kubwa naitoa hii. Utashindwa. Unaona mimi interview zangu? Mimi kuna muda Simba ikikosea naongea. Jana leo tutakuongea. Simba ikifanya vizuri naongea. Kwa sababu situmiki. Simba tuna huo mfumo wa kutumika. Lakini huwezi kumkuta shabiki wa Yanga ambao tunaongeongea sisi kwenye mitandao sisi. Akakwambia ukweli. Yanga inafanya vibaya sasa hivi inakuwa ina udhaifu. Hakuna shabiki Yanga atakwambia ukweli kweli sisi tuko vibaya. Na ikitokea shabiki anaongea ukweli, wanamchanganya kwamba huyu sio shabiki. Wanafanya nini?
Sasa Si wanalinda brand ya klabu?
Wanatumika kupitia uchawa. Hakuna brand. Nisikilize, kuna blaza anaitwa GB64. Tulikuwa anaongea kabisa, Simba yangu hapa mmefeli. Sio mimi, Kisugu kaongea.
Siku hizi ameacha baada ya kumkamata kumtia ndani.
Shabiki wowote wa Simba timu ikikosea anaongea. Mimi mwenyewe naongea. Ni jana wenyewe nitoka kuongea mimi.
Kwa nini GB 64 sasa hivi ameacha kuisema ya Simba?
Simba sinafanya vizuri.
Si walimtia ndani.
Asemi kwa sababu Simba inafanya vizuri. Sasa utasema kitu kinachofanya vizuri. Sawa, ndio niambia ikosoe Simba, nikosoe nini? Zamani tunaisema inafanya vibaya. Haya, Ahmed Ally kateleza jela kaongea. Mbona watu kibao wameongea? GB 64 yenyewe kaongea. Nani huyu mkongwe huyu nani anaitwa huyu? Aden Rage kaongea, kasema hawa vijana sasa hivi wanapita mipaka. Simba tutumiki kuwa machawa kwenye ukweli, tunaongea ukweli nyeupe nyeupe. Kwa sababu sisi mifumo tuliowekewa Simba sio mifumo ya kutumika na klabu. Shabiki upo huru hivi yani umekaa.
Kwani mashabiki wa Yanga wako huru?
Hawapo huru. Sasa si machawa analipwa hela utaongea ubaya. Haya sawa, injinia akafanya vibaya utamsema.
Sasa wanaongeaje ubaya wakati timu yao miaka minne yote inawanyoosha?
Msimu hapo vibaya mbona waongee?
Msimu gani?
Huu hawe uone.
Msimu wako vibaya?
Mechi tatu mfululizo wanakufa ligi kuu.
Mechi tatu mfululizo na umemzidi pointi moja tu.
Toka uzaliwe wewe hapo nikuulize swali, wewe toka uzaliwe wewe Simba na Yanga unazifuatilia. Ushawahi kumuonaga Simba kapoteza mechi tatu mfululizo? Wewe nitajie mwaka gani Simba ipoteza mechi tatu?
Na hiyo unazungumzia kwa mashindano yote ile.
Ligi kuu
Ligi kuu amepoteza mbili, Azam na Tabora.
na hiyo ndio nakwambia nitajie mashindano yote Simba alipoteza mechi tatu mfululizo.
Hizo kumbukumbu siwezi kuziweka kichwani.
Hakuna, nisikilize. Ukweli usiofichika, Yanga iko vizuri. Ahmed Ally mwenyewe kaongea, nani Ally Kamwe kasema. Uje ubishe hadi mwalimu yangu. Ally Kamwe kasema jana Yanga kuna wachezaji wetu uwezo wao tofauti na msimu uliopita. Kagundua. Lakini haukuti shabiki wa Yanga anaongea huo ukweli. Kutumika ni kitu kibaya sana.
Okay.
Kuwa huru.
Sawa. Bwana, tumalize na hili. Mmeshaingia pale tayari nchini Algeria kwenye mchezo wenu dhidi ya Constantine. Constantine yule wana Simba ni kama mpo ingia toka hivi kutokana na performance yake kwenye ligi yao na performance yake akiwa kwenye michuano hii ya kimataifa, anashinda popote pale. Mtatoboa kwenye mechi ya kesho kutwa.
Ukipiga mahesabu au ukifuatilia Constantine na Simba, tunasema uki arrangement, yani ukizipangilia matokeo yao ya kiujumla ndani ya michuano hii, Simba ana namba kubwa kuliko yule.
Mimi nazungumzia current performance hii ya michezo ya kwanza kabisa. Huyu kacheza mmoja na Simba kacheza mmoja, na kule anaongoza ligi huku Simba anaongoza ligi.
Shida ndio maana nakwambiaje, hii michuano ni tekniki. Nitakurudisha, kuna msimu Simba tuliingia makundi. Hilo kundi alikuwa AS Vita, Hali, Simba na kuna timu moja hii hapa iliyocheza na Yanga juzi. Timu nne. Simba mechi ya kwanza ugenini anakufa 5.
Anarudi Kongo anakufa tena 5. Goli ngapi?
10.
10. Kapoteza pointi ngapi? 6. Kaja kuvuna pointi hapa Lupaso. Na ndio target ya Simba miaka yote.
Yanga kawapiga vice versa. Yeye anachukuaga nje point.
Nje wapi Yanga anachukua nje bwana, pointi wapi? Sisi tushachukua pointi nje, tumempiga Vita kwake.
Na mara ya mwisho Yanga hapo
Simba hajachukua pointi kwa AS Vita. Ligi haitabiriki, nilimpiga Galaxy kwake nikachukua pointi 3. Hajaja kunibadilikia hapo kwa Mkapa. Ndio ujue uelewe hoja yangu. Pointi 9 za hapa ndo zenye umuhimu. Sikumpiga Galaxy kwake. Sijapoteza 3 hapo. Ule msimu nilienda mimi. Unaelewa vizuri? Hapa cheza kwako. Sisi Simba kampeni yetu iko hapa.
Okay.
Kule sisi tunaenda kutafuta sare, tukifungwa sawa. Tukishinda Mungu mkubwa.
Kwa mfano wananchi wanashinda kule, bado mtaendelea kwa sema?
Wapi?
Anashinda.
Ashinde wapi?
Kule.
Wapi?
Algeria.
Sio Waarabu labda. Wale wale wa Makono waliocheza nao na Mungu ndo atashinda. Waarabu wale. Kwa tamasiana mpira ni
Mliwakatia mnakumbuka mliwakatia tamaa wale nani wale Esperance, sio Esperance nani wale Belouizdad wale. Mliwakatia tamaa, mwananchi alikula chuma 3 kule. Ndio basi tena akaja akapiga comeback hapa chuma 4. Mnaikumbuka ile?
Siri tunazo sisi bwana, kuna mambo yamefanyika. Hataki kuongea sana. Kuna mambo yamefanyika. Yanga ni mechi ya kwa washindi.
Eh?
Mambo yamefanyika. Washukuru.
Kautumia uwanja nyumbani vizuri.
Washukuru. Washukuru. Wewe sisi Simba hatujawahi kucheza klabu bingwa au shirikisho tukapita mazingira rahisi ya mseleleko. Yanga michuano yashacheza mechi zaidi ya 5. Mechi zote anachezea nyumbani, nyumbani na ugenini hapa. Lakini hamna msimu wote Simba mechi mbili anachezea kwa Mkapa.
Sasa kwani kama fursa imetokea ikatae?
Ndio maana kwambiaje, sijawahi kupata mimi mechi rahisi au kundi kwa rahisi kama Yanga. Yanga anapataga mechi nyingi anachezea nyumbani, ugenini nyumbani.
Hivi kwa mfano Bravos wale wanasema mechi ya marudiano tunacheza kwa Mkapa tena.
Piga 4 na piga 4.
Mtashukuru.
Piga 4 na piga.
Bravos.
Na piga, si nilikuwa sijamsoma. Mimi alichonifelisha yule ni mdharau, nilijua timu ya kawaida. Kwa hiyo atapokuja tena anajua kumbe huyu na moto, kwa hiyo najipanga. Naanza nakuja na mashambulizi ya hatari. Alafu hamna timu rahisi kuifunga jamani kama Yanga. Wewe kocha. Timu gani anacheza nayo?
MC Alger. Nani MC Alger?
MC Alger. Kocha. Kama hujui Kiswahili mwambie mtu akutafsirie Kiarabu. Yanga ni timu rahisi kuifunga kuliko timu yoyote ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Unaifungaje fungaje?
Sikiliza. Yanga ni timu ambayo ina mabeki waliokosa mbio, hawana mbio sasa hivi.
Alafu mkumbushe kwamba Boka, Dickson Job amerudi wote.
Kitaalamu, nisikilize, Kitaalamu. Yanga ukitaka kuifunga unaifunga counter.
Hapo hapo kwenye kuifunga counter mkumbushe huyo kocha kwamba Boka, Dickson Job, Yao Kouassi, Pacome wamerudi.
Narudia tena. Yanga ni timu rahisi kuifunga kwa counter. Mechi zote tatu Yanga alizofungwa, pasi ndefu.
Okay.
Pasi Una squeeze, unavuta hiyo.
ndefu. Wakimbiaji walikuwa hawana.
Akishakuja unaitupa.
Lakini wakimbiaji walikuwa hawana. Sasa hizi wamerudi vibelenge.
Kodi nishatoa. Shughuli hamna. Mtakuja kulia hapa. Mtakuja kulia.
Ili uifunge Simba?
Simba huwezi kuifunga kirahisi. Nisikilize, kuna kitu ukijue. Simba ni timu ngumu sana kuifunga. Alafu pia Simba ina changamoto ya kupata magoli. Kwa sababu Simba ina ukuta mzuri nyuma. Na ili timu sisi wataalamu makocha tunavyofanya, ili unapotengeneza kikosi unaanza kutengeneza nyuma, kati, mbele. Kwa hiyo Simba sasa tumebakisha mbele. Na ndio maana kuna huyo anakuja huyo. Shughuli imeisha.
Anakuja Msimbazi?
Basi kodi tulimetoa.
Nyie mbona mnamtaka kila mchezaji? Mayele mnamtaka, nani Faisal mnamtaka, Pacome mnamtaka, Aziz Ki mnamtaka.
Tunataka tufunge. Azizi sasa tumtaki.
Mnamtaka bwana Aziz Ki.
Hatuna mpango naye
Si semaji alisema pale.
Hamna, Azizi si wa nini? Hamna shughuli.
Sawa bwana. Bwana mimi nikushukuru sana. Shukrani sana kwa kuweza kutembelea Kishamba Media na kujumuika hapa kwenye kipindi chetu.
Wow.
Yes, kwenye Sport Buffet. Bwana mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Hii ni Kishamba TV, hii ni Sport Buffet. Tulikuwa hapa Tunachagiza chagiza kile ambacho kimeenda ama kinatarajiwa kwenda kufanyika pale nchini Algeria, Young Africans kwenye kombe la klabu bingwa, Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ni shabiki wa Simba maarufu kama Mandala, ambaye yeye amefunguka vitu vingi, chambua chambua, chokonyoa chokonyoa hapo watani wake. Mambo ndio yamekuwa kama hivyo bwana. Bwana, shukrani sana, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media.